Ayuha alahibatu alkiram, kuna haja kubwa kiasi gani mimi na wewe wallahi tuwe tutakimbilia kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, tukitangaza upendo, tukimwambia kwa nyoyo zetu Subhanahu wa Ta'ala, uhibbuka rabbi, ninakupenda ewe Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala, na ninakuomba ewe Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala usiniadhibu siku ya Kiyama, na ili hali ikiwa katika moyo wangu nimebeba upendo wako jalla jalaluhu. Akhi mubarak wa ukhti mubaraka, ikiwa mimi na wewe kwa siku ya leo hatuko tayari kabisa kumuona rafiki yetu amepatikaniwa na madhara yoyote na dhiki yoyote na shida yoyote, itakuwaje kwa Rabbul Alamin? Hivi unatarajia ya kuwa Allahu jalla jalalu arhamar rahimin atamuadhibu kipenzi chake siku ya Kiyama? Wallahi Mola wetu ni mpole, na upole wake jalla jalaluhu hakuna anayejua wallahi upana wa upole wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa ni yeye peke yake Subhanahu wa Ta'ala. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wallahi la yulqi Allahu habibahu fi an-nar, walhadithu fi sahih al-jami' au kama qala alayhi salatu wassalam. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ninaapa kwa utukufu wa Mola wangu jalla jalaluhu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatomuingiza kipenzi chake katika moto wa Jahannam. Naam, na asli ya mapokezi utayapata katika Sahihul Jami'. Baada ya kusikiliza maneno haya, ni kipi ambacho kwamba chenye kukufanya wewe usijenge uhusiano mzuri na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala? Ni kipi ambacho kwamba chenye kukuzuia wewe usiwe ni mwenye kujipendekeza kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, ili upate usalama katika siku ambayo kwamba yaj'alu alwildana shiba, katika siku ambayo tara an-nasa sukara wama hum bisukara walakinna adhab Allahi shadid. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku nyoyo ambazo kwamba ziliojawa na upendo wake jalla jalaluhu, na aturuzuku upendo ambao kwamba ulio wa ukweli kabisa wenye kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakika yake ni muweza jalla jalaluhu. Uhibbuka rabbi qawlan wa amala. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.